Ah, bwana wewe nilikuwa nakuwahi bwana. Habari.
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Eh,
Nilikuwa nakuwahi wewe bwana.
na mimi ndo nilikuwa naingia kazini sasa hivi.
Sasa jana ujumbe wangu ulipata?
Hapana, sijapata kwa sababu nilirudi usiku.
Niliongea na yule binti wenu wa kazi, nikamwambiaje, baba yako akirudi umfikishie maagizo yangu.
Ah, mm, mm.
Mimi najua sikudai.
Yeah,
Na kodi yako ni muda mrefu, lakini changamoto aishiwi binadamu, sio wewe.
nakuelewa.
Kwa nikamwambiaje, ongea na babako aniazime laki hizi, laki hizi, umeiona laki hizi, 200,000 hapa katikati naika vitu sawa, kila kitu kinakuwa sasa. Sijapata simu yako, nikasema nije nikuangalia asubuhi. Bwana.
Jana mimi niliporudi wameshalala. Nirudi usiku sana.
Ndio.
Na hata saa hizi hapa kuna kipengele kazini, ndio maana nilikuwa na wahi sasa hivi bado hawajaamka.
Kwa taarifa una uzuri nimekufikishia mwenyewe.
Kwa hiyo tayari.
Uzuri taarifa nimekufikishia mwenyewe.
Sasa hapa unajua imekuwa ghafla. Imekuwa ghafla, afu unajua mambo ya hela haya. Lazima umtengeneze mtu kidogo mazingira ya muda mrefu, kwa sababu pesa kama 200,000 sio hela ndogo, ni hela tu ambayo ni ya kutosha. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka hivi naweza nikawa nayo, lakini pia na mimi nakuwa na vipengele vyangu ambavyo natakiwa ni fix, lakini hiyo ukinipanga muda mrefu nilikuwa na uwezo wa kufikiria.
Ah?
Ehe,
Ah? Kwa kumbe hela itakiwa nikuombe muda mrefu.
yeah.
Wewe unashindwa kuniamini mimi 200,000.
Yani sio hapana,
Wewe unashindwa kuniamini mimi 200,000.
sio kwamba sikuamini na kuamini, lakini nimekwambia hivi, hili ni swala la hela na sio kwamba mimi muda wote nitakuwa na hela,
Ila Ay, kuna watu kumbe wenda wazimu japokuwa vijana. Ai, taifa liko na wenda wazimu jamani. Hili taifa lina mabofela. Wewe mzee, nimekupangisha nyumba ya 350,000 ukae mpuuzi wewe, sijawahi kukubuguzi kwa chochote. Hivi wewe 350,000 unaotoa ina thamani ya nyumba hii? 350,000 unaotoa ina thamani ya nyumba hii? Mimi nishakuwa na stress na wewe, nishakuzungumza vibaya, alafu eti 200,000 unashindwa kunidhamini. Yaani unakaa na nyumba hii zaidi ya milioni 100, alafu unashindwa kuniamini mimi kwenye 200,000 kwamba mimi nitakimbia na 200,000 yako.
Wala sijafikiria hayo.
Yaani kwa nini nikuombe muda mrefu wakati najua wewe kijana wangu, mpangaji wangu, upo kwangu, kwenye himaya yangu, nitakurudishia. Na ndio maana sijakwambia lini. Nimekwambia pakikaa sawa hapa katikati nakupa hela yako. Wewe unakuja uniamini mimi kisa 200,000?
Yaani hapo unachomaanisha, hapana, sio kwamba sikuamini.
Ila
Nilichokizungumza mimi ni kwamba ukiniambia muda mrefu ni kwamba nilikuwa na uwezo wa kutenga.
kwa nini nikwambie muda mrefu wakati wewe ni mpangaji wangu? Kwa nini nikwambie muda mrefu? Wewe una mpango wa kuhama kwa kodi yako?
Sina mpango kama
Hapa unadai kodi ya muda gani?
hapo. Nimelipa miezi 6, nimekaa miezi 2, bado miezi 4.
Haya, kwa hiyo mimi ulitaka nikwambie ndani ya miezi mingapi kwamba nataka 200,000 kwako?
Yaani ni kwamba ungenielekeza muda mrefu, hata kama
Kwa nini nikuelekeze muda mrefu kwamba mimi nina shida ya muda mrefu, si ndio?
sasa wewe unajuaje?
Kwamba mimi omba omba muda mrefu.
Wewe unajuaje kama mimi nina hela au sina?
Najua umelipa kodi, sasa hivi una stress na unafanya kazi, na maana unalipwa mshahara. Hela unafanyia nini? Hela unafanyia nini na mtoto una, mke una dada wa kazi tu. Hela unafanyia nini?
Sasa hizo ni issue zangu mimi binafsi kuhusiana na pesa yangu.
Huwezi kuwa na ishu binafsi kwenye nyumba za watu. Wewe ni mpangaji, huwezi kuwa na ishu binafsi.
Kwani unanidai kodi mimi?
Sikudai kodi, nimekuja kukuazima 200,000, unaletea maneno ya fedheha. Huwezi ukaniambia eti mimi nikukope hela wewe muda mrefu. Ni makosa. Na unapokosea unatakiwa ukiri. Mimi sio mtoto mwenzio. Mimi sio mtoto mwenzio kabisa.
Sasa nikiri kosa langu mimi nilikosea ni nini?
Kwa nini uniambie mimi nikwambie eti muda mrefu? Yaani kwamba mimi nina shida niitengenezee sasa. Yaani niandikie invoice shida yangu. Si ndio?
Unajua hata mimi ofisini ninapotaka mkopo, unapotaka kitu chochote, sio kwamba naenda kuongea na bosi asubuhi ananigea hela.
Usinifananishe mimi na wewe, wewe mpangaji, mimi mwenye nyumba. Yaani sasa hapo unamzungumzia bosi wako mpumbavu wewe. Mimi mwenye nyumba. Mimi mfano wako hauwezi ukanijenga, ila mfano wangu mimi utakujenga wewe. Unakaa kwenye nyumba yangu, unalipa 350,000, alafu mimi nakwambia niazime 200,000, unashindwa kuniazima wakati nyumba yangu ina thamani zaidi ya milioni 100. Nitakimbia na 200,000 yako?
Na unakosaje 200,000 ndani kama akiba?
Kwani
Mtu gani unaishi bila akiba? Kwa nini mwanaume unashindwa kuwa na akiba?
wewe unajua unavyozungumza hivyo unakosea.
Sikosei.
Kwa sababu gani? Kwanza hii nyumba ni sawa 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 sawa,
Alafu usinikosoe. Wewe mtoto mdogo kweli, mtoto mdogo kweli. Wewe mtoto mdogo kweli, nani unamkosoa nani? Nani unamkosoa?
lakini nyumba si ya kwako.
Eh.
Unakosoa mimi na yako nyumba ya zaidi ya milioni 100.
Ehe.
Kwani mimi nyumba naondoka nayo, sinaondoka na iacha hapa.
Sio unaondoka nayo. 300,000 yako sio hela ya kusema eti wewe unifanye mimi ushindwe kunazima 200,000.
Aya, wewe mtoto wa kiume pia au wewe mtoto wa kike, wewe unakosaje akiba?
Eh. Wa kiume. Nikosa akiba mimi na nyumba. Nina zaidi ya milioni 100, unasema hii ndo akiba yangu. Hii ndo akiba yangu. Mimi nina zaidi ya milioni 100, wewe unasema mimi sina akiba.
Basi haya, sasa kama una akiba zaidi ya milioni 100, mbona wenzio wanaenda kukopa benki huko wanachukua?
Hii ndo akiba yangu. Eh. Oh, sawa, sawa.
Kwani lazima unikope mimi?
Imeisha. Nilikuwa nataka niangalie jinsi gani utahama. Basi kilichokuwepo hapa, unahama. Musa, unahama na hilo sitanii. I'm very serious, I'm very serious. Unahama kwa sababu ya maneno yako machafu. Huwezi kunitusi mimi hadharani mchana kweupe.
Sasa hapa mimi sababu ya kuhama ni nini?
Unahama. Sababu ya kuhama, mosi, umenitukana hadharani. Pili, umefanya utovu wa nidhamu. Tatu, unanifananisha na mifano isiyo ya msingi. Unahama.
Sasa wewe umeniomba hela, mimi sina hela. Wewe
Sija kuomba hela, unikuombe hela we baba yangu, nikuombe hela we mama yangu, nikuombe hela wewe nani? Musa nani? Nimekwambia nipe 200,000, mambo yakikaa sawa nitakurejeshea, sija kuomba. Hivi kweli mimi nitoke huko, nitoke kabisa, akili yangu iseme naenda kuomba hela kwa mpangaji wangu kweli? Mtu ambaye wewe pakulala mimi ndo nakustiri.
yaani usizanie mimi nakaa hapa kwako ni kwamba sina uwezo wa kujenga, ila nakaa karibu na huko.
Eh. Una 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 swala la muda ni kwa sababu unadunduliza dunduliza, maisha yako ni ya haba haba, kidogo kidogo kienege.
Nina muda gani hapa kwako? Nina muda gani hapa kwako? Siwezi sikia, siwezi kukaa Chanika Chamanzi akati kazi nafanya Sinza.
Ndio maana nasemaje, wewe huna uwezo wa kujenga. Kujenga sio matako, kila mtu anaweza kujenga. Wewe unahisi kujenga kila mtu anaweza kujenga? Kujenga tumebarikiwa wanaume wachache.
Sawa.
Wanaume wachache ndio tumebarikiwa kwenye kujenga. Acha mambo yako ya kishenzi bwana wewe. Mimi nilichosema ni nakijua na nakwambia ukweli. Kwenye swala kwamba hilo niko very serious. Very serious. Unahama. Musa, unahama. Hilo nakuhakikishia, unahama na unahama bila ya kulipwa chochote. Ibaki miezi 4, ibaki miezi 3, ibaki miezi 2, huwezi kunitusi kwenye nyumba yangu. Fidia.
Sasa na haya, kwa hiyo kodi yangu sipewi.
Nadai fidia. Ipi?
Hiyo nadai. Si miezi nimekulipa miezi 6, niacha miezi 4.
Aya, na ulivyotusi hadharani. Ulivyotusi hadharani. We hujui jinsi yangu, we tu unaniambia mimi wa kiume wa kike. Mimi
Wewe mbona unaniambia mimi kwamba wewe unakosaje nani akiba?
wapi? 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 Unahama. Niko very serious. Musa, unahama.
Umesikia faza?